Jamani, leo tuko Bumbwini, mkoa wa Kaskazini B, au sio? Haya, mama zangu naona nyuso zimekunjana leo, au sio? Lakini nataka niwaambie tuna siku chache sana za kufurahika na tuendelee kula maumivu, lakini unaambiwa baada ya ziki faraja. Tunajua kile ambacho wamekifanya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika jimbo hili la Bumbwini, na Bumbwini inawaumiza kwa sababu wameamua kuyachukua maeneo yote watu wa Bumbwini. Wamefika kwenda kutufukulia maiti wetu watu wa Bumbwini. Wamefika kutuhamisha makazi yetu, wakatupeleka kusikojulikana na kusikoeleweka watu wa Bumbwini. Au sio mama zangu, baba zangu, ndugu zangu? Kama hilo halitoshi, wameamua kuwatoa watu katika maeneo yao waliorisi kwa wazazi wao, wakawasema eti wanawajengea nyumba. Hivi kama nyumba, kwa nini nyewe msende kaa? Zile si nyumba, au sio? Kakaeni na nyinyi, tunaambia watu wa Bumbwini. Lakini hilo halitoshi, wameamua kutukatia minazi yetu. Tukisema mnazi kwa watu wa Bumbwini ndio zao ambalo tunalitegemea na ni zao kuu kwa uchumi wa Zanzibar. Sasa Bumbwini imekuwa ni jangwa. Sasa Bumbwini imekuwa ni nini? Tunawaambia tutamalizana Oktoba 29. Nataka iteni vikao muda wote. Wa Bumbwini tutawaitikia, lakini tutamalizana Oktoba 29. Kwa sababu tunajua mnayotufanyia ni dhulma iliyopita mipaka. Leo nakuja Bumbwini unaambiwa eneo lote kutoka Mwanga Pwani mpaka huku unaambiwa lote ni uwekezaji katika masuala ya bandari. Tuambieni, uwekezaji huo umetunufaishaje watu wa Bumbwini? Imefika wakati mnatuambia mtu ambaye ananufaika katika uwekezaji ni mwananchi anaokaa katika eneo, au sio? Nataka mniambie ni vijana wangapi ambao wameajiriwa kula na kufanya uwekezaji wao. Wanachukua vijana kutoka nje ya Bumbwini, wanaenda kuwapeleka na kuwaweka kule wafanye kazi. Hivyo Bumbwini hamna uwezo. Sasa tunawaambia tutawaonesha Oktoba 29. Tena hapa hapana CCM wala ACT, wa Bumbwini wameamua, kwa sababu wametuonesha jeuri, na sisi jeuri zetu tutazionesha kwenye kisanduku cha kura tu wa Bumbwini. Leo hii unamchukua mtu ambaye ana makazi yake, ana eneo lake, anafanya mambo yake, halafu unamwambia eti naenda kukuweka kwenye kituturu. Kituturu nyumba? Mbona nyinyi hamkukaa kama ni eneo basi? Maana yake mnatufanya sisi kama hatuna uelewa sisi. Lakini naambia wazazi wangu, suluhu ya yote haya ni Mheshimiwa Othman Masoud kumpeleka madarakani 2025 tarehe 29 Oktoba. Tutapambana kila namna. Hili jimbo mara hii hamtalichukua. Liwe liwavyo, lakini litarudi katika chama cha ACT Wazalendo mkononi. Kwa sababu tunachokiona mnatufanyia mambo ambayo mnatuona kama sisi hatuelewi watu wa Bumbwini. Imefika wakati unasema unajenga nyumba. Mmejenga nyumba 30 kule. Mmewatoa watu Dundua, mkawapeleka kwenye zile nyumba. Baada ya muda mnaambia mnawahamisha tena, mnawapeleka bondeni kwenye nyumba nyingine. Hivi hii kodi mnatoa nyinyi? Hii ni kodi ya walala hoi wa Zanzibari wote. Lazima ifike wakati tuheshimiane. Kwa hiyo naambia ndugu zangu.
Bumbwini, wazazi wangu wa Bumbwini pamoja na wazee wa Bumbwini, tutashikamana mkono mmoja, tutahakikisha Mheshimiwa Othman Masoud tunamuingiza madarakani katika nchi hii. Na tunajua suluhu ya yote haya ni Oktoba 29. Hapo ndipo atakapofahamu hali halisi ilivyo. Na watu waambie leo, huku kote huna kwa kukaa. Unakuja maeneo ya huku, unaambiwa bondeni kule watu wamelimalima, angalau wanyonge wanapata riziki zao, unakuja kuwaondoa. Eti unachimba michanga.